Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, uko nami Adamu Hussein. Rais wa Marekani Joe Biden ambaye anamaliza muda wake anasema kwamba anguko la Bashar al-Assad lilianzia kwa kudhoofisha wafuasi wake. Rais huyo wa Marekani Bwana Joe Biden anasema kwamba matokeo ya kuanguka kwa uongozi wa Rais Bashar al-Assad ulianzia katika kuangusha wasaidizi wake, hasa wale waliokuwa wakimpa silaha. Rais huyo wa Marekani Joe Biden amedai kutambuliwa kwa kuanguka kwa Damascus kwa muungano wa makundi yenye silaha ikiwa ni pamoja na wanajihadi kutoka Hayat Tahrir al-Sham HTS, ambapo anadai kwamba Washington ilidhoofisha wafuasi wa rais huyo wa zamani wa Syria Bashar al-Assad. Matokeo ya mashambulizi ya wanamgambo wanaopinga serikali katika wiki mbili zilizopita yalikuwa kitendo cha msingi cha haki na wakati wa fursa ya kihistoria kwa raia wa Syria walio na subira kwa muda mrefu, Biden alisema katika hotuba ya video kutoka White House. Kwa miaka mingi waungaji mkono wakuu wa Assad wamekuwa Iran, vuguvugu la wanamgambo lenye makao yake Lebanon, Hezbollah pamoja na Urusi. Lakini zaidi ya wiki iliyopita msaada wao ulianguka wote watatu, kwa sababu wote watatu ni dhaifu sana leo kuliko walivyokuwa nilipochukua madaraka, Biden anasema. Anasema aliweza kudhoofisha Urusi katika vita huko nchini Ukraine, lakini pia ameweza kudhoofisha Hezbollah huko Lebanon pamoja na kuidhoofisha nchi ya Iran. Na ndio maana Bashar al-Assad alianguka na utawala wake ukamalizika kabisa. Kwa mujibu wa rais wa Marekani Bwana Joe Biden, anasifu jinsi majeshi yake yakishirikiana na baadhi ya washirika walivyopambana kuuangusha utawala wa Bashar al-Assad. Hata hivyo, Iran ilidai kwamba Marekani ndio ambayo ilikuwa ikiipa silaha makundi ya wapiganaji ya HTS na ndio sababu ya kuanguka kwa Bashar al-Assad. Lakini pia rais huyo wa Marekani Bwana Joe Biden alidai kwamba ikiwa Bashar al-Assad anahitaji kuondoka kwa majeshi ya Washington huko nchini Syria, alitakiwa kufunga mpaka wake na Iran. Washington imekuwa ikishinikiza kuondolewa madarakani kwa Assad tangu mwaka 2011 wakati maandamano makubwa yalipochochea vita vya wenyewe kwa wenyewe, ambapo Waislamu wenye silaha za kigeni waliibuka kama wachezaji wakuu kati ya vikosi vinavyopinga serikali. HTS, moja kati ya vikundi vilivyochukua Damascus siku ya Jumapili, zamani lilijulikana kama kundi la Jabhat al-Nusra, mshirika wa Al-Qaida wa Syria. Vita hivyo vilichangiwa zaidi mwaka 2014 wakati kundi la kigaidi la Islamic State IS, zamani ICC, lilipoibuka kuwa tishio la kikanda huku kukiwa na kuporomoka kwa usalama nchini Syria. Hata hivyo, Biden amesema kwamba wakati ambapo HTS inachukua mamlaka ndani ya nchi hii baada ya kuondoa utawala wa Bashar al-Assad, amesema majeshi ya Marekani yataendelea kuwepo huko nchini Syria, lakini pia hawatakubali juu ya ICC kuchukua madaraka ama kushirikiana na HTS katika kipindi hiki. Hata hivyo, amesema kwamba kundi hilo la IS ni miongoni mwa makundi hatari ambayo hayapaswi kuchukua madaraka wakati huu ama kushirikiana na kundi la HTS ambalo kwa kiasi fulani lilipewa silaha na Marekani na pamoja na kuhakikisha ushindi wao dhidi ya Bashar al-Assad. Mtazamaji wa The World News, kubwa ambalo Bwana Biden analisema ni kwamba Bashar al-Assad alianguka kwa sababu tu Marekani iliweza kudhoofisha wasaidizi wake ambao ni Urusi, Iran, lakini pia kundi la wapiganaji la Hezbollah la Lebanon. Ikumbukwe siku moja kabla ya kuanguka kwa Assad, kundi la Hezbollah la Lebanon liliingiza wanajeshi karibia 2000 ndani ya Syria kwa ajili ya mapambano na kumsaidia Bashar al-Assad, lakini baada ya muda mfupi tu kundi hilo ambalo halikuweza kufanya lolote, kupigana wala kufanya chochote ndani ya Syria, lilikuja kushangaa utawala wa Assad unadondoka, lakini halikuweza kufanya shambulizi la aina yoyote. Ingawa Urusi ilikuwa ikijitahidi katika kurusha makombora, lakini Iran ilikuwa na ahadi tu ya kusema kwamba wanataka kupeleka wanajeshi ndani ya Syria. Hata hivyo, kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa nchini Urusi ni kwamba Bashar al-Assad aliamua mwenyewe kuachia madaraka kwa amani, lakini akihofia kwamba kama wataendelea na mapambano kuna uwezekano mkubwa amani ikaondoka ndani ya Syria, na ndio maana akaamua kuondoka na kuelekea huko nchini Urusi kwa ajili ya kutafuta hifadhi yeye na mkewe pamoja na familia yake kwa ujumla. Basi endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein.